Najivunia kuwa na Yesu, maisha mapya ndani ya Yesu. Nimeamua kuwa na Yesu, maisha mapya ndani ya Yesu. Nimeamua kuwa na Yesu, maisha mapya ndani ya Yesu.
Ya dunia bye bye, ni mimi na Yesu, hakuna kingine ambacho moyo unatamani. Ya dunia bye bye, ni mimi na Yesu, hakuna kingine ambacho moyo unatamani. Njia zake zote nitaziendea, ili niwe salama rohoni. Duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba, duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba.
Kuwa na Yesu kweli amani, moyoni nimejawa furaha. Ya dunia tena siyataki, daima nitadumu na Yesu. Ya dunia tena siyataki, daima nitadumu na Yesu.
Moyoni amani kumpata Mwokozi, pendo lake ni la dhati, nami nimekubali kumfuata. Moyoni amani kumpata Mwokozi, pendo lake ni la dhati, nami nimekubali kumfuata. Njia zake zote nitaziendea, ili niwe salama rohoni. Duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba, duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba, njia zake zote nitaziendea, ili niwe salama rohoni. Duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba, duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba, duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba, duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba.
Duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba. Duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba.
Duniani ubatili, namtafuta Mwokozi, ili niwe na amani. Hili ndilo hitaji langu Baba.
Ya fahari kuu kwa washindi wa dhambi pale watakapotawala na Yesu. Simulizi za safari milenia kwa watakatifu wakihukumu malaika waasi ni milenia, shetani akiwa kifungoni akingoja moto wa milele. Milenia ya fahari kuu kwa washindi wa dhambi pale watakapotawala na Yesu. Simulizi za safari milenia kwa watakatifu wakihukumu malaika waasi ni milenia, shetani akiwa kifungoni akingoja moto wa milele. Ni milenia sherehe katika mji mtakatifu pale mwanadamu atakapomhukumu malaika aliyetembea juu ya mawe ya moto kwa madaha, kwa ufahari. Ni simulizi miaka 1000. Ni milenia sherehe katika mji mtakatifu pale mwanadamu atakapomhukumu malaika aliyetembea juu ya mawe ya moto kwa madaha, kwa ufahari. Ni simulizi miaka 1000. Pigana, pigana vita vilivyo, ili uwe sehemu ya simulizi. Pigana vita, vitakoma, kitambo kidogo, vita vitaisha. Ng'ang'ana nawe uwepo, uwe sehemu ya watakatifu tutakaosherehekea sherehe ya miaka 1000. Milenia, milenia, watakatifu tukiishi mbinguni. Pigana, pigana vita vilivyo, ili uwe sehemu ya simulizi. Pigana vita, vitakoma, kitambo kidogo, vita vitaisha. Ng'ang'ana nawe uwepo, uwe sehemu ya watakatifu tutakaosherehekea sherehe ya miaka 1000. Milenia, milenia, watakatifu tukiishi mbinguni. Ni milenia sherehe katika mji mtakatifu pale mwanadamu atakapomhukumu malaika aliyetembea juu ya mawe ya moto kwa madaha, kwa ufahari. Ni simulizi miaka 1000. Ni milenia sherehe katika mji mtakatifu pale mwanadamu atakapomhukumu malaika aliyetembea juu ya mawe ya moto kwa madaha, kwa ufahari. Ni simulizi miaka 1000. Ni milenia sherehe katika mji mtakatifu pale mwanadamu atakapomhukumu malaika aliyetembea juu ya mawe ya moto kwa madaha, kwa ufahari. Ni simulizi miaka 1000. Ni milenia sherehe katika mji mtakatifu pale mwanadamu Miaka 1000. Ni milenia sherehe katika mji mtakatifu, pale mwanadamu atakapomhukumu malaika aliyetembea juu ya mawe ya moto kwa madaha, kwa ufahari. Misimu miaka 1000.
Kwa umbali tumefika sababu ya neema yako, umetuongoza tulipo na umetuondolea vikwazo njiani, na sisi si wazuri kuliko walokufa, ila ni kwa neema yako Bwana. Kwa umbali tumefika sababu ya neema yako, umetuongoza tulipo na umetuondolea vikwazo njiani, na sisi si wazuri kuliko walokufa, ila ni kwa neema yako Bwana. Twatoa shukrani tena, twakupa mioyo yetu kama njia safi, twakupa dhabihu. Twazidi kuomba ili uwepo wako uzidi kuonekana kwetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu yote. Twatoa shukrani tena, twakupa mioyo yetu kama njia safi, twakupa dhabihu. Twazidi kuomba ili uwepo wako uzidi kuonekana kwetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu yote. Na kwa bila shaka hapa ndipo lango la mbinguni, Yakobo kaweka nadhiri, na mimi nikirudi kwa amani nyumbani kwa Baba yangu, ndipo Bwana Mungu wangu, nakupa moyo wangu utawale. Na kwa bila shaka hapa ndipo lango la mbinguni, Yakobo kaweka nadhiri, na mimi nikirudi kwa amani nyumbani kwa Baba yangu, ndipo Bwana Mungu wangu, nakupa moyo wangu utawale. Twatoa shukrani tena, twakupa mioyo yetu kama njia safi, twakupa dhabihu. Twazidi kuomba ili uwepo wako uzidi kuonekana kwetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu yote. Twatoa shukrani tena, twakupa mioyo yetu kama njia safi, twakupa dhabihu. Twazidi kuomba ili uwepo wako uzidi kuonekana kwetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu yote. Twatoa shukrani tena, twakupa mioyo yetu kama njia safi, twakupa dhabihu. Twazidi kuomba ili uwepo wako uzidi kuonekana kwetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu yote.
Twatoa shukrani tena twakupa mioyo yetu kama njia safi, twakupa dhabihu. Twazidi kuomba ili uwepo wako uzidi kuonekana kwetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu, kwa familia zetu, na hata upendo udumu katika jamii yetu yote. Nataka niwajulishe habari kwamba Yesu Masihi amefufuka, utukufu wa Mungu waonekana, jiwe limebingirishwa, jiwe la pembeni limesimamishwa, wajenzi wametambua thamani, ujumbe wa ukombozi unaenea kote. Nataka niwajulishe habari kwamba Yesu Masihi amefufuka, utukufu wa Mungu waonekana, jiwe limebingirishwa, jiwe la pembeni limesimamishwa, wajenzi wametambua thamani, ujumbe wa ukombozi unaenea kote. Ni Yesu yule wa jana na leo milele, amefufuka, hayumo tena kaburini, ameketi kuume pa Mungu. Habari zake, matendo yake yaenea kwa kasi tena, kwa nguvu za ajabu tusonge mbele, tuwahubirie. Ni Yesu yule wa jana na leo milele, amefufuka, hayumo tena kaburini, ameketi kuume pa Mungu. Habari zake, matendo yake yaenea kwa kasi tena, kwa nguvu za ajabu tusonge mbele, tuwahubirie. Kwa wengi ametenda maajabu, miujiza ajabu zimeshuhudiwa. Kwa wengi maisha yamebadilika, nyoyo za watu kweli zimeponywa. Hamu ya kumtafuta Bwana nayo yaongezeka. Huyu Yesu kweli matendo yake hayafichiki. Kwa wengi ametenda maajabu, miujiza ajabu zimeshuhudiwa. Kwa wengi maisha yamebadilika, nyoyo za watu kweli zimeponywa. Hamu ya kumtafuta Bwana nayo yaongezeka. Huyu Yesu kweli matendo yake hayafichiki. Ni Yesu yule wa jana na leo milele, amefufuka, hayumo tena kaburini, ameketi kuume pa Mungu. Habari zake, matendo yake yaenea kwa kasi tena, kwa nguvu za ajabu tusonge mbele, tuwahubirie. Ni Yesu yule wa jana na leo milele, amefufuka, hayumo tena kaburini, ameketi kuume pa Mungu. Habari zake, matendo yake yaenea kwa kasi tena, kwa nguvu za ajabu tusonge mbele, tuwahubirie. Ni Yesu yule wa jana na leo milele, amefufuka, hayumo tena kaburini, ameketi kuume pa Mungu. Habari zake, matendo yake.
Mbele tuwahubirie, ni Yesu yule wa jana na leo milele, amefufuka. Hayumo tena kaburini, ameketi kuume pa Mungu. Habari zake, matendo yake yaenea kwa kasi tena, kwa nguvu za ajabu tusonge mbele tuwahubirie.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda toka nchini, naye alikuwa mwenye pembe mbili mfano mwana-kondoo, maneno kama joka, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake kumsujudia mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilikwisha kupona. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda toka nchini, naye alikuwa mwenye pembe mbili mfano mwana-kondoo, maneno kama joka, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake kumsujudia mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilikwisha kupona. Ole wenu nyinyi mtakaopata alama, alama ya yule mnyama, ghadhabu ya Bwana yaja kwenu nyote mpendao ibada yake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu watasimama kutetea imani, japokuwa watajaribiwa imani, macho yao wataelekeza kwa Bwana. Ole wenu nyinyi mtakaopata alama, alama ya yule mnyama, ghadhabu ya Bwana yaja kwenu nyote mpendao ibada yake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu watasimama kutetea imani, japokuwa watajaribiwa imani, macho yao wataelekeza kwa Bwana. Lakini habari njema kwetu hii, hatumo gizani, sababu maneno haya ya ufunuo hakika yamekwisha funuliwa kwetu. Hivyo tujilinde sana chakula andiko, tupate kuwa na msingi thabiti, tusijetikiswa na matendo makuu ya huyu mnyama wa kutisha. Lakini habari njema kwetu hii, hatumo gizani, sababu maneno haya ya ufunuo hakika yamekwisha funuliwa kwetu. Hivyo tujilinde sana chakula andiko, tupate kuwa na msingi thabiti, tusijetikiswa na matendo makuu ya huyu mnyama wa kutisha. Ole wenu wenye mtakaopata alama, alama ya yule mnyama, ghadhabu ya Bwana yaja kwenu nyote mpendao ibada yake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu watasimama kutetea imani, japokuwa watajaribiwa imani, macho yao wataelekeza kwa Bwana. Ole wenu wenye mtakaopata alama, alama ya yule mnyama, ghadhabu ya Bwana yaja kwenu nyote mpendao ibada yake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu watasimama kutetea imani, japokuwa watajaribiwa imani, macho yao wataelekeza kwa Bwana. Ole wenu wenye mtakaopata alama, alama ya yule mnyama, ghadhabu ya Bwana yaja kwenu nyote mpendao ibada yake. Hapo ndipo penye subira ya Watakatifu watasimama kutetea imani, japokuwa watajaribiwa imani, macho yao wataelekeza kwa Bwana. Ole wenu nyinyi mtakaopata alama, alama ya yule mnyama. Ghadhabu ya Bwana yaja kwenu nyote mpendao ibada yake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu watasimama kutetea imani, japokuwa watajaribiwa imani, macho yao wataelekeza kwa Bwana. Ole wenu nyinyi mtakaopata alama, alama ya yule mnyama. Ghadhabu ya Bwana yaja kwenu nyote mpendao ibada yake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu watasimama kutetea imani, japokuwa watajaribiwa imani, macho yao wataelekeza kwa Bwana. Ole wenu nyinyi mtakaopata alama, alama ya yule mnyama. Ghadhabu ya Bwana yaja kwenu nyote mpendao ibada yake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu watasimama kutetea imani, japokuwa watajaribiwa imani, macho yao wataelekeza kwa Bwana.
Umeniongoza Bwana, umekuwa mlinzi wangu, umenivusha katika shida na matatizo yanizungukayo. Narudisha sifa kwako wewe Mwokozi wangu, narudisha sifa kwako wewe Mwokozi wangu. Sifa.
Sifa na utukufu narudisha kwako Bwana Mungu muweza wa vyote. Sifa na utukufu narudisha kwako Bwana Mungu muweza wa vyote.
Umeniongoza Bwana, umekuwa mlinzi wangu, umenivusha katika shida na matatizo yanizungukayo. Narudisha sifa kwako wewe Mwokozi wangu, narudisha sifa kwako wewe Mwokozi wangu. Sifa.
Sifa na utukufu narudisha kwako Bwana Mungu muweza wa vyote. Sifa na utukufu narudisha kwako Bwana Mungu muweza wa vyote. Maisha na moyo wangu nakukabidhi wewe Mungu wangu. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Maisha na moyo wangu nakukabidhi wewe Mungu wangu. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele.
Tumeona pendo lako, nani alinganishwe nawe? Unayotenda ni ya ajabu, hata nashindwa kuyaelezea. Narudisha sifa kwako wewe Mwokozi wangu, narudisha sifa kwako wewe Mwokozi wangu. Sifa.
Sifa na utukufu narudisha kwako Bwana Mungu muweza wa vyote. Sifa na utukufu narudisha kwako Bwana Mungu muweza wa vyote.
Tumeona pendo lako, nani alinganishwe nawe? Unayotenda ni ya ajabu, hata nashindwa kuyaelezea. Narudisha sifa kwako wewe Mwokozi wangu, narudisha sifa kwako wewe Mwokozi wangu. Sifa.
Sifa na utukufu narudisha kwako Bwana Mungu muweza Mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Maisha na moyo wangu nakukabidhi wewe Mungu wangu. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Maisha na moyo wangu nakukabidhi wewe Mungu wangu. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Maisha na moyo wangu nakukabidhi wewe Mungu wangu. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe Bwana milele. Tabia ya uasi tujitenge nayo ndugu zangu. Yule mwovu Ibilisi alianza nayo mbinguni, alipowashawishi malaika kumwasi Muumba. Vita ikaanza mbinguni, shetani katupwa. Tabia ya uasi tujitenge nayo ndugu zangu. Yule mwovu Ibilisi alianza nayo mbinguni, alipowashawishi malaika kumwasi Muumba. Vita ikaanza mbinguni, shetani katupwa, na wale malaika waovu walitupwa pamoja naye, waliosimama upande wake walitupwa pamoja naye, mbinguni kukabaki salama. Mikaeli kashinda, mbinguni kukawa utulivu kwa ushindi mkuu. Na wale malaika waovu walitupwa pamoja naye, waliosimama upande wake walitupwa pamoja naye, mbinguni kukabaki salama. Mikaeli kashinda, mbinguni kukawa utulivu kwa ushindi mkuu. Tulipewa maonyo naye Bwana wetu Muumbaji. Ole wa nchi na bahari, yule mwovu amewashukia. Ana ghadhabu kubwa, pia anao muda mchache. Ni kwa imeandikwa tu, tutashinda hila zake. Tulipewa maonyo naye Bwana wetu Muumbaji. Ole wa nchi na bahari, yule mwovu amewashukia. Ana ghadhabu kubwa, pia anao muda mchache. Ni kwa imeandikwa tu, tutashinda hila zake. Na wale malaika waovu walitupwa pamoja naye, waliosimama upande wake walitupwa pamoja naye, mbinguni kukabaki salama. Mikaeli kashinda, mbinguni kukawa utulivu kwa ushindi mkuu. Na wale malaika Waovu walitupwa pamoja naye, waliosimama upande wake walitupwa pamoja naye, mbinguni kukabaki salama. Mikaeli kashinda, mbinguni kukawa utulivu kwa ushindi mkuu. Na wale malaika waovu walitupwa pamoja naye, waliosimama upande wake walitupwa pamoja naye, mbinguni kukabaki salama. Mikaeli kashinda, mbinguni kukawa utulivu kwa ushindi mkuu. Kalamu imetua, ukurasa umefungwa, lakini simulizi yetu haijaisha. Umeacha nyayo zenye maana kwenye mchanga wetu zitakazobaki hata maji ya bahari yakipita. Siyo rahisi kusema neno, maana sauti yako bado inalia masikioni mwanangu. Nenda kwa amani, nenda na baraka, dunia ya kusubiri we mwanangu. Kalamu imetua, ukurasa umefungwa, lakini simulizi yetu haijaisha. Umeacha nyayo zenye maana kwenye mchanga wetu zitakazobaki hata maji ya bahari yakipita. Siyo rahisi kusema neno, maana sauti yako bado inalia masikioni mwanangu. Nenda kwa amani, nenda na baraka, dunia ya kusubiri we mwanangu. Lakini ngao yetu ni asili isiyo na upeo wa mauti. Umeacha viungo vya hekima kwenye mchanga wa dahari ya mwazi. Ulimi umekuwa mzito kama mwanzi, ama galala za bahari hazivuti. Nenda na neema ya ukosi wa Roho Mungu akiwemo, ya dunia yatapita. Ulimwengu wa fumbo unakusubiri kwa mikono, ewe mwanangu. Lakini ngao yetu ni asili isiyo na upeo wa mauti. Umeacha viungo vya hekima kwenye mchanga wa dahari ya mwazi. Ulimi umekuwa mzito kama mwanzi, ama galala za bahari hazivuti. Nenda na neema ya ukosi wa Roho Mungu akiwemo, ya dunia yatapita.
Pumzika nalo tunda la subira. Kazi ya mikono yako imechora ramani ya maisha, ukingo wa heri. Kila herufi uliyoandika ni mbegu iliyoota kifuani mwako, nenda ikistawi kama mti wa milele usiojua kiangazi cha huzuni. Giza likitanda, mwanga wa neno lako ni taa yangu imulikayo njia. Wino haujakauka japo kiganja kimepumzika, nalo tunda la subira. Kazi ya mikono yako imechora ramani ya maisha, ukingo wa heri. Kila herufi uliyoandika ni mbegu iliyoota kifuani mwako, nenda ikistawi kama mti wa milele usiojua kiangazi cha huzuni. Giza likitanda, mwanga wa neno lako ni taa yangu imulikayo njia. Lakini ngao yetu ni asili isiyo na upeo wa mauti. Umeacha viungo vya hekima kwenye mchanga wa dahari ya mwazi. Ulimi umekuwa mzito kama mwanzi, ambavyo lele za bahari hazivuti. Nenda na neema ya ukwasi wa Roho Mungu akiwemo, ya dunia yatapita. Ulimwengu wa fumbo unakusubiri kwa mikono, ewe mwanangu. Lakini ngao yetu ni asili isiyo na upeo wa mauti. Umeacha viungo vya hekima kwenye mchanga wa dahari ya mwazi. Ulimi umekuwa mzito kama mwanzi, ambavyo lele za bahari hazivuti. Nenda na neema ya ukwasi wa Roho Mungu akiwemo, ya dunia yatapita. Ulimwengu wa fumbo unakusubiri kwa mikono, ewe mwanangu. Lakini ngao yetu ni asili isiyo na upeo wa mauti. Umeacha viungo vya hekima kwenye mchanga wa dahari ya mwazi. Ulimi umekuwa mzito kama mwanzi, ambavyo lele za bahari hazivuti. Nenda na neema ya ukwasi wa Roho Mungu akiwemo, ya dunia yatapita. Ulimwengu wa fumbo unakusubiri kwa mikono, ewe mwanangu. Lakini ngao yetu ni asili isiyo na upeo wa mauti. Umeacha viungo vya hekima kwenye mchanga wa dahari ya mwazi. Ulimi umekuwa mzito kama mwanzi, ambavyo lele za bahari hazivuti. Nenda na neema ya ukwasi wa Roho Mungu akiwemo, ya dunia yatapita. Ulimwengu wa fumbo unakusubiri kwa mikono, ewe mwanangu.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, maana yeye aliyeingia rahani amestarehe mwenyewe katika kazi yake, vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake, katika kazi zake. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, maana yeye aliyeingia rahani amestarehe mwenyewe katika kazi yake, vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake, katika kazi zake. Sabato ni ishara takatifu kati ya Mungu na wanadamu. Tuje mbele zake kwa heshima, unyenyekevu na kicho, tumwabudu Mungu wetu alivyoagiza mwenyewe katika Sabato yake, tustarehe kabisa. Sabato ni ishara takatifu kati ya Mungu na wanadamu. Tuje mbele zake kwa heshima, unyenyekevu na kicho, tumwabudu Mungu wetu
Alivyoagiza mwenyewe katika Sabato yake, tustarehe kabisa. Ndugu waalikwa uingie katika raha ya Sabato, maana itakuwa mwezi mpya hata Sabato mpya. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zake Mungu kwenye nchi mpya na ile mbingu mpya. Ndugu waalikwa uingie katika raha ya Sabato, maana itakuwa mwezi mpya hata Sabato mpya. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zake Mungu kwenye nchi mpya na ile mbingu mpya. Sabato ni ishara takatifu kati ya Mungu na wanadamu. Tuje mbele zake kwa heshima, unyenyekevu na kicho, tumwabudu Mungu wetu alivyoagiza mwenyewe katika Sabato yake, tustarehe kabisa. Sabato ni ishara takatifu kati ya Mungu na wanadamu. Tuje mbele zake kwa heshima, unyenyekevu na kicho, tumwabudu Mungu wetu alivyoagiza mwenyewe katika Sabato yake, tustarehe kabisa. Sabato ni ishara takatifu kati ya Mungu na wanadamu. Tuje mbele zake kwa heshima, unyenyekevu na kicho, tumwabudu Mungu wetu alivyoagiza mwenyewe katika Sabato yake, tustarehe kabisa. Sabato ni ishara takatifu kati ya Mungu na wanadamu. Tuje mbele zake kwa heshima, unyenyekevu na kicho, tumwabudu Mungu wetu alivyoagiza mwenyewe katika Sabato yake, tustarehe kabisa.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Mnyama huyo alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Mnyama huyo alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Itatufaidi nini ndugu, tutiwe chapa ya dunia ya kununua na kuuza, na tupoteze ya mbinguni? Itatufaidi nini ndugu, tutiwe chapa ya dunia ya kununua na kuuza, na tupoteze ya mbinguni? Hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili aihesabu hesabu yake mnyama aliyekuwa wa kwanza, hesabu ya mwanadamu 666. Hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili aihesabu hesabu yake mnyama aliyekuwa wa kwanza, hesabu ya mwanadamu 666. Itatufaidi nini ndugu, tutiwe chapa ya dunia ya kununua na kuuza, na tupoteze ya mbinguni? Itatufaidi nini ndugu, tutiwe chapa ya dunia ya kununua na kuuza, na tupoteze ya mbinguni? Siku ya mwisho itakapofika, wateule watafurahi. Safari yetu kwenda mbinguni, tutatembea pole pole, nyimbo za shangwe tutaziimba na Yesu akiwa kati yetu. Siku ya mwisho itakapofika, wateule watafurahi. Safari yetu kwenda mbinguni, tutatembea pole pole, nyimbo za shangwe tutaziimba na Yesu akiwa kati yetu. Itatufaidi nini ndugu, tutiwe chapa ya dunia ya kununua na kuuza, na tupoteze ya mbinguni? Itatufaidi nini ndugu, tutiwe chapa ya dunia ya kununua na kuuza, na tupoteze ya mbinguni? Itatufaidi nini ndugu, tutiwe chapa ya dunia ya kununua na kuuza, na tupoteze ya mbinguni? Itatufaidi nini ndugu, tutiwe chapa ya dunia ya kununua na kuuza, na tupoteze ya mbinguni?
Hodari, imara na mwenye subira, yajapo mafuriko, tufani, dhoruba maishani mwako, pendo la Yesu latosha, wewe uwe imara. Sikia ndugu, uwe hodari, imara na mwenye subira, yajapo mafuriko, tufani, dhoruba maishani mwako, pendo la Yesu latosha, wewe uwe imara. Kwake anayestahili taji ya uzima, ni yeye anayevumilia shida na mateso. Kweli Yesu anatawala moyoni mwa wenye heri, pendo lake litadumu hata milele. Kwake anayestahili taji ya uzima, ni yeye anayevumilia shida na mateso. Kweli Yesu anatawala moyoni mwa wenye heri, pendo lake litadumu hata milele. Na pambazuko lenye fahari kwa wote wanaoamini. Kazana ndugu yangu, ufike salama, Bwana angojea. Tuimbe wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo. Na pambazuko lenye fahari kwa wote wanaoamini. Kazana ndugu yangu, ufike salama, Bwana angojea. Tuimbe wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo. Kwake anayestahili taji ya uzima, ni yeye anayevumilia shida na mateso. Kweli Yesu anatawala moyoni mwa wenye heri, pendo lake litadumu hata milele. Kwake anayestahili taji ya uzima, ni yeye anayevumilia shida na mateso. Kweli Yesu anatawala moyoni mwa wenye heri, pendo lake litadumu hata milele. Kwake anayestahili taji ya uzima, ni yeye anayevumilia shida na mateso. Kweli Yesu anatawala moyoni mwa wenye heri, pendo lake litadumu hata milele. Nilizaliwa kifalme, mtoto wa agano, lakini vita vikaja, nikabaki na maumivu. Miguu ikavunjika, maisha yakasambaratika. Lodebari kakimbilia mahali pa kusahaulika. Lodebari Nikakimbilia mahali pa kusahaulika. Nilizaliwa kifalme, mtoto wa agano, lakini vita vikaja, nikabaki na maumivu. Miguu ikavunjika, maisha yakasambaratika. Lodebari kakimbilia mahali pa kusahaulika. Lodebari kakimbilia mahali pa kusahaulika. Kutoka Lodebari mezani pa mfalme, rehema imenitafuta mimi, heshima imeniva, sijabaki aibu tena, nimeitwa kwa jina la Bwana. Mimi ni wa agano, mezani pa Bwana, heshima zimrudie. Kutoka Lodebari mezani pa mfalme, rehema imenitafuta mimi, heshima imeniva, sijabaki aibu tena, nimeitwa kwa jina la Bwana. Mimi ni wa agano, mezani pa Bwana, heshima zimrudie.
Daudi akakumbuka ahadi ya mapema, akauliza kwa neema,
Yuko wapi Mefiboshethi? Hivyo basi nendeni mkamlete.
Wakatuma wajumbe, nikaletwa nikiwa na hofu, lakini mfalme akasema, kula mezani na mimi daima. Lakini mfalme akasema, kula mezani na mimi daima. Daudi akakumbuka ahadi, akauliza kwa neema,
Yuko wapi Mefiboshethi? Nendeni mkamlete.
Wakatuma wajumbe, nikaletwa nikiwa na hofu, lakini mfalme akasema, kula mezani na mimi daima. Lakini mfalme akasema, kula mezani na mimi daima.
Kutoka Lodebari mezani pa mfalme, rehema imenitafuta mimi, heshima imeniva, sijabaki aibu tena, nimeitwa kwa jina la Bwana. Mimi ni wa agano, mezani pa Bwana, heshima zimrudie. Kutoka Lodebari mezani pa mfalme, rehema imenitafuta mimi, heshima imeniva, sijabaki aibu tena, nimeitwa kwa jina la Bwana. Mimi ni wa agano, mezani pa Bwana, heshima zimrudie. Kutoka Lodebari mezani pa mfalme, rehema imenitafuta mimi, heshima imeniva, sijabaki aibu tena, nimeitwa kwa jina la Bwana. Mimi ni wa agano, mezani pa Bwana, heshima zimrudie. Kutoka Lodebari mezani pa mfalme, rehema imenitafuta mimi, heshima imeniva, sijabaki aibu tena, nimeitwa kwa jina la Bwana. Mimi ni wa agano, mezani pa Bwana, heshima zimrudie. Kutoka Lodebari mezani pa mfalme, rehema imenitafuta mimi, heshima imeniva, sijabaki aibu tena, nimeitwa kwa jina la Bwana. Mimi ni wa agano, mezani pa Bwana, heshima zimrudie. Tumaini langu lote lipo kwa Bwana Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau
Aibu, ameketi katika kiti cha enzi. Tumaini langu lote lipo kwa Bwana Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, ameketi katika kiti cha enzi. Basi sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, tuwekeni kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyo mbele yetu. Basi sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, tuwekeni kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyo mbele yetu. Zamani tulienenda katika tamaa za mwili, lakini Mungu kwa rehema nyingi na kwa mapenzi akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tumekombolewa kwa njia ya imani. Zamani tulienenda katika tamaa za mwili, lakini Mungu kwa rehema nyingi na kwa mapenzi akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tumekombolewa kwa njia ya imani. Basi sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, tuwekeni kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyo mbele yetu. Basi sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, tuwekeni kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyo mbele yetu. Basi sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, tuwekeni kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyo mbele yetu. Basi sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, tuwekeni kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyo mbele yetu. Mungu akaona vyote ni vyema alivyoviumba, kaumba mwanadamu kwa mfano wake, akamweka Edeni, ale atawale vyote, aijaze dunia, kipekee aishi milele. Sononeko, majonzi mbinguni, mwanadamu kaanguka dhambini. Alionywa, ukila tunda hakika utakufa. Sasa tunaishi na kufa hakika. Alionywa, ukila tunda hakika utakufa. Sasa tunaishi na kufa hakika. Tumaini lenye baraka, Yesu kajitolea
Wewe uliye mdhambi, njoo, anakuita kwa sauti ya upole, akubembeleza, njoo. Tumaini lenye baraka, Yesu kajitolea kufa kwa ajili yetu. Wewe uliye mdhambi, njoo, anakuita kwa sauti ya upole, akubembeleza, njoo. Alitumia gharama kubwa bila kupona,
hata na mali zake,
hata mali zake zikaisha. Tumaini la pekee, Bwana Yesu anapita, nikigusa vazi lake tu nitapona. Tumaini la pekee, Bwana Yesu anapita, nikigusa vazi lake tu nitapona. Bartimayo kipofu, mwana wa Timayo, alisikia sauti Yesu apita. Tumaini la pekee tena lenye baraka, Yesu kafinyanga tope, kamgusa macho akaona. Tumaini la pekee tena lenye baraka, Yesu kafinyanga tope, kamgusa macho akaona. Tumaini lenye baraka, Yesu kajitolea kufa kwa ajili yetu. Wewe uliye mdhambi, njoo, anakuita kwa sauti ya upole, akubembeleza, njoo. Tumaini lenye baraka, Yesu kajitolea kufa kwa ajili yetu. Wewe uliye mdhambi, njoo, anakuita kwa sauti ya upole, akubembeleza, njoo.
Tumaini lenye baraka, Yesu kajitolea kufa kwa ajili yetu. Wewe uliye mdhambi, njoo, anakuita kwa sauti ya upole, akubembeleza, njoo.
Tumaini lenye baraka, Yesu kajitolea kufa kwa ajili yetu. Wewe uliye mdhambi, njoo, anakuita kwa sauti ya upole, akubembeleza, njoo.
Tumeumbwa tofauti, kila mmoja na uwezo wake, kila mmoja na upungufu wake. Hauwezi kuwa utakuwa daraja langu au utakuwa kizuizi changu cha kufika kileleni. Mpungufu
Siwezi inuka
Bila maombi, jamani, niombe nikuombe. Bwana wapenda waliofanya moyo na kuwainua waliojishusha, uende leo ni zamu yako kuwa hapo, kesho ya mwenzio kuinuliwa. Usimdharau uliye naye, maana zamu ya mwenzio hakuna ajuaye. Jishushe, si wote ni wa baba mmoja. Bwana wapenda waliofanya moyo na kuwainua waliojishusha, uende leo ni zamu yako kuwa hapo, kesho ya mwenzio kuinuliwa. Usimdharau uliye naye, maana zamu ya mwenzio hakuna ajuaye. Jishushe, si wote ni wa baba mmoja.
Mali umepewa, baraka za Bwana ukapata, umezitumiaje wewe ndugu? Alikuweka hali hiyo uwe daraja kwa wengine, lakini wewe chanzo cha maanguko. Hakuna hasara kwa kumpenda ndugu yako, ni thawabu hizo waziongeza. Mali umepewa, baraka za Bwana ukapata, umezitumiaje wewe ndugu? Alikuweka hali hiyo uwe daraja kwa wengine, lakini wewe chanzo cha maanguko. Hakuna hasara kwa kumpenda ndugu yako, ni thawabu hizo waziongeza.
Bwana huwapenda walio wenye moyo na kuwainua waliojishusha. Uende leo ni zamu yako kuwa hapo, kesho ya mwenzio kuinuliwa. Usimdharau uliye naye, maana zamu ya mwenzio hakuna ajuaye. Jishushe, si wote ni wa baba mmoja. Bwana huwapenda walio wenye moyo na kuwainua waliojishusha. Uende leo ni zamu yako kuwa hapo, kesho ya mwenzio kuinuliwa. Usimdharau uliye naye, maana zamu ya mwenzio hakuna ajuaye. Jishushe, si wote ni wa baba mmoja. Bwana huwapenda walio wenye moyo na kuwainua waliojishusha. Uende leo ni zamu yako kuwa hapo, kesho ya mwenzio kuinuliwa. Usimdharau uliye naye, maana zamu ya mwenzio hakuna ajuaye. Jishushe, si wote ni wa baba mmoja. Bwana huwapenda walio wenye moyo na kuwainua waliojishusha. Uende leo ni zamu yako kuwa hapo, kesho ya mwenzio kuinuliwa. Usimdharau uliye naye, maana zamu ya mwenzio hakuna ajuaye. Jishushe, si wote ni wa baba mmoja.
Bado kitambo kidogo tutamwona Yesu atakuja kutuchukua washindi.
Ni Yesu tunayemzungumza. Katoa mfano huu juu ya mtini ulioonekana kwa nje kwamba wapendeza kwa macho. Alipotembea kuelekea Yerusalemu, kautazama mti kwa mbali, alitegemea matunda, shauku iliyojaza moyo wake, akaulani mti ule. Wanafunzi wake wakasikitika, kumbe ilikuwa ni fundisho kubwa sana. Akaulani mti ule, wanafunzi wake wakasikitika, kumbe ilikuwa ni fundisho kubwa sana. Kwa mbali akitutazama Yesu, wafananishwa kama vile mtini, mwonekano wa nje ni kama ndani, jinsi watu wanavyokutazama. Ya wapi matunda mema ambayo Yesu atajivuna? Tuzae matunda yapasayo toba, ili tubadilishwe, tufae kuitwa mwana wako. Kwa mbali akitutazama Yesu, wafananishwa kama vile mtini, mwonekano wa nje ni kama ndani, jinsi watu wanavyokutazama. Ya wapi matunda mema ambayo Yesu atajivuna? Tuzae matunda yapasayo toba, ili tubadilishwe, tufae kuitwa mwana wako. Tabia ya dunia kila kukicha yabadilika, masika kiangazi vyapishana, vyamtambulisha mwanadamu. Upepo uvumapo juu ya nchi, ndipo mwanadamu atambua kwamba majira ya kiangazi. Mawingu yatandapo angani, tambua mvua karibu kunyesha. Hayo yote ni majira yatambulishayo, ni lazima tupitie yote. Hukumu iko kati yako na yangu, kwamba wafaa au hautafaa. Chagua kuwa ni baraka sana. Hukumu iko kati yako na yangu, kwamba wafaa au hautafaa. Chagua kuwa ni baraka sana. Kwa mbali akikutazama Yesu, twafananishwa kama vile mtini, mwonekano wa nje ni kama ndani, jinsi watu wanavyokutazama. Ya wapi matunda mema ambayo Yesu atajivuna? Tuzae matunda yapasayo toba, ili tubadilishwe, tufae kuitwa mwana wako. Kwa mbali akikutazama Yesu, wafananishwa kama vile mtini, mwonekano wa nje ni kama ndani, jinsi watu wanavyokutazama. Ya wapi matunda mema ambayo Yesu atajivuna? Tuzae matunda yapasayo toba, ili tubadilishwe, tufae kuitwa wana wako. Kwa mbali akikutazama Yesu, wafananishwa kama vile mtini, mwonekano wa nje ni kama ndani, jinsi watu wanavyokutazama. Ya wapi matunda mema ambayo Yesu atajivuna? Tuzae matunda yapasayo toba, ili